Ile tulipambana nayo na tulikaa nayo tukaiomba, tukawa kila siku ni mambo ya zimamoto, subirini subirini subirini. Na wakati huo mimi nikiwa mwenyekiti wa wilaya ya Temeke wapita, tulipambana sana. Lakini serikali hii ilokuja ya mama, tumeiona viongozi walioweka kuanzia mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wanatujali. Leo tumepewa vituo na mkuu wa wilaya mbele yako hapa, watu wanaamika kwenye mtandao, waliopangwa mjini hata moja hapa aseme mpo. Nani kampa kiongozi hata shilingi 500? Nyosha mkono juu kama mmetupa sisi hata hela. Sasa tunapofika tusichafuane. Serikali wametupa maelekezo na sisi kama viongozi wenu ni jukumu letu kuwapanga katika maeneo serikali walosema. Hata Mheshimiwa Rais kasema tusigubuziwe ila tupangwe. Sasa kwenye kupangwa lazima tuangalie mambo mawili. Kuna moja litatuumiza, lakini moja litakuwa lina unafuu. Unafuu wa kwanza, tunaingia mjini na vituo tumepewa. Bado tuna changamoto zetu nyingi, tuna mamikopo ya bei juu, tuna nini. Na ili mkuu wa wilaya ili muliangalie, kuna watu binafsi sasa hivi wanatupa mikataba mpaka miezi 15 mpaka 14. Pikipiki tunapewa kwa shilingi milioni 4,400,000. Pikipiki ya miguu mitatu leo tunapewa kwa milioni 10,400,000. Milioni 14,400,000. Sasa pikipiki inauzwa milioni 2,600,000 mpaka na laki saba. Pikipiki ya miguu mitatu inauzwa milioni 7 mpaka na laki saba mpaka milioni 7,800,000. Lakini wao wanapata nusu kwa nusu. Na kikubwa, kwa sababu sisi wajasiriamali tunaona umri wa kupewa mikopo na serikali imeshapita, ili asilimia 10 sisi imetuangalia watu wenye miaka kuanzia 36, 40 mpaka 50 mpaka 60 hatupewi mikopo ya katika ile asilimia 10. Kwa hiyo hili nalo mgeni rasmi tunaomba mlisemee kwa mama. Lakini vile vile hao wanaotupa mikataba sio rafiki kwetu. Wewe umeshalipa kwenye mkataba hela ya karibuni ya miezi 7, lakini umekosa hela wiki moja tu, anakuja kukipola kile chombo. Sisi viongozi tunapoingilia ile kesi tunabidi twende katika vyombo vya kisheria. Tunapofika polisi, polisi tunaambiwa hiyo kesi yenu ya madai nendeni mahakamani. Na sisi sio watamu kwenye sheria, tunapoteza haki zetu. Kwa hiyo kama anatupa pikipiki, je, analipa hela ya serikali? Anachukua riba kubwa.
Haya yote ambayo tumeendelea kuyafanya katikati ya jiji, wilaya ya Ilala, kutoa vituo katikati ya jiji ni maelekezo ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi mengi. Rais wetu anatujali, anawapenda. Tumeanza na wafanyabiashara ndogo ndogo. Ndugu zangu, biashara yenu hii ni biashara ambayo imeajiri kundi kubwa sana la vijana na linachukua vijana wa aina zote, wa elimu zote. Mimi kama mkuu wa wilaya ninatambua wapo watu mpaka wana masters wanaendesha bodaboda na wanaendesha maisha yao kwa biashara hii mnayoifanya. Na sisi kama serikali, hasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye kimsingi amedhamiria kuhakikisha kwamba anawawezesha vijana na makundi yote, baada ya wamachinga kujipanga kuitikia ule wito wa serikali, Mheshimiwa Rais tayari ameshatenga bilioni 45 ambazo zitaenda kukopesha vijana hawa kama tunavyofanya mikopo ile ya asilimia 10. Mwenyekiti amesema na kwenye risala yenu mmeeleza, mmesema kwamba yapo makampuni lakini wapo watu binafsi wanawapa mikataba ambayo ni mikataba ya kinyonyaji, ambayo wakati mwingine sisi kama serikali imekuwa ni ngumu sana kuisimamia, kwa sababu mikataba hii mnaingia wewe na mtu, na wakati mwingine wanawanyanyasa.
Kama ilivyosema kwenye risala yenu. Umeshindwa kupeleka siku moja tu, labda pikipiki imekorofisha, anakwambia umevunja mkataba, na anakwambia pengine katika kipindi ambacho umefika karibu mwisho kabisa, yawezekana umebakiza miezi miwili au mitatu, na kwa sababu anataka atengeneze sababu ya kukunyang'anya kile, anakuja na kipengele hicho ambacho mlikubaliana kwenye mikataba. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunarasimisha ili tutambue. Na mimi niwapongeze sana mwenyekiti wa shirikisho pamoja na timu yako kwa kuja na mfumo ambao sasa mmekitumia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hao wataalamu wetu ambao wamekuwa hapa na wamefanya presentation pale tumeiona, ambao ni mfumo ambao unatuwezesha kusajili bodaboda wote, na anaweza akamuvu bodaboda kutoka wilaya moja kwenda nyingine, kwa sababu anatambulika, atapelekwa kwenye kituo kingine, atasajiliwa tena na kula atafutwa. Na lengo la kufanya hivi, naamini mnavyofanya hivi ni kuisaidia serikali katika swala zima la ulinzi na usalama, lakini na usalama wenu nyinyi wenyewe, kwa sababu katika biashara hii, ndio maana hata Mheshimiwa Rais siku ile amepiga simu kule Dodoma, alisema vijana nyinyi mnaitumia hii, ni ajira yenu, hii ni kazi kama kazi zingine, lakini katikati kuna makundi ya watu ambao sio waaminifu, wanaichafua shughuli njema ambayo mnaifanya na kuonekana kwamba pengine bodaboda wanajihusisha na uhalifu. Hiki ambacho mnakifanya na hiki ambacho tumeendelea kushirikiana na viongozi wenu kutengeneza utaratibu wa vituo, ninaamini inaenda kuondoa hiyo. Wale wote ambao tutakuwa tunaona wanapita na hawajulikani watatoka wapi na wapi, maana yake jeshi letu la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama itakuwa ni rahisi kuwadhibiti. Na leo mmefanya jambo lingine kubwa zaidi ambalo nimesema hili la kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini pili katika hili ambalo liko mbele yetu la sensa ya watu na makazi, ambalo leo ndio limetukusanya hasa mahali hapa. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, anatupenda Watanzania na anataka kuona taifa hili linaenda mbele kimaendeleo, lakini anataka kuona wananchi wake wanafanya kazi. Ndio maana alivyoingia madarakani tu, Rais ni kiongozi mkubwa, lakini aliweza kujishusha na kutengeneza ile filamu ya Royal Tour. Lengo ni kuitangaza nchi yetu kimataifa, hasa vivutio na rasilimali ambazo tunazo, ambazo nyingine nyingi zimekuwa hazijulikani. Tumeshuhudia baadhi ya Tanzanite, mataifa ambayo hayazalishi ndio walikuwa wauzaji wakubwa, lakini mlima wetu na rasilimali zingine zinatangazwa na kuyanufaisha mataifa mengine zaidi kuliko nchi yetu. Lakini yeye akashuka akaamua kufanya filamu ile na matunda yake nyinyi mnayaona. Sasa kuna hili la sensa ya watu na makazi. Ndugu zangu, niwapongeze sana kwa uamuzi huu mlioufanya wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuamua kufanya kongamano hili kubwa kabisa ambalo linajumuisha waendesha bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Rais wetu anataka atuletee maendeleo. Ndugu zangu, wakati wowote serikali inavyopanga mipango yake, inataka ipange mipango ambayo inatambua wananchi wake ambao inawaongoza wako wangapi, wilaya ya Ilala ina wananchi wangapi, ili anavyotaka kuleta huduma mbalimbali za kijamii kama vituo vya afya, hospitali, barabara, maji, vituo vya afya, lakini umeme na huduma kadha wa kadha, ni lazima ujue idadi ya watu ambao Unawahudumia. Bila kujua idadi ya watu unaowahudumia, unaweza ukajikuta unapeleka maendeleo mahala ambapo watu ni wachache zaidi kuliko hitaji. Kwa mfano, ukajenga hospitali ambayo ni kubwa kabisa, kumbe hospitali ile ilitakiwa ijengwe kwenye eneo ambalo lina watu wengi zaidi, ili warahisishie kufika kwenye eneo hilo na kupata huduma kiurahisi, na mwisho wa siku warudi kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo jambo hili ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya la kuleta sensa ya watu na makazi, na waomba nyinyi mnazo familia, mnao ndugu, mnao watoto, mnao marafiki zenu, pelekeni message hii. Hiki mlichokiamua kufanya kongamano hili, message hii tuipeleke kwa ndugu zetu, tuhakikishe tarehe 23 watu wote wanahesabiwa kule.